Aba, tumerejea tena katika Micharazo Time mpaka baadaye baadaye mida ya saa 2, lakini saa la kwanza hapa sasa leo tuko na TBS, sio ambayo tuelewe wanatuwezesha sisi kuweza kufahamu vitu vingi sana. Karibuni sana ndugu zangu,
Asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
mjisikie huru, mjisikie mpo nyumbani pia.
Asante sana.
Lakini hii ni nyumba ambayo inajumuisha watu wengi zaidi, sisi tuliopo ndani, lakini pia na wengine ambao wako nje wako wanatusikiliza kwa sasa. Kwa hiyo familia inakuwa kubwa zaidi.
Inakuwa kubwa eh.
Tuna imani kabisa kwamba tupo tayari kuwajuza Tanzania kile ambacho kimetuleta, na kwa ufupi tu ni kwamba Alfred Bulaya, tuko na maafisa kutoka TBS ambao tuko na Roida Anusamile ambaye yeye ni afisa uhusiano mkuu kutoka makao makuu ya TBS kule Dar es Salaam.
Mm. Mhm. Ndio.
Lakini pia tuko na Habakuki Karebu, afisa udhibiti ubora wa upande wa TBS pia. Lakini sio TBS tuko mama wapo peke yao, sauti kwenye salamu zimesikika nyingi, si ndio?
Mm. Eh, kabisa nyingi.
Tuko pia na tume ya ushindani. Hii tume ya ushindani najua kabisa kwenye kichwa chako itakuwa ngeni kidogo.
Eh, kidogo ni ngeni.
Nakushukuru kwa kukubali.
Lakini kwa sababu wako hapa bila shaka nitaelewa.
Ugeni huo utapungua na hautakuwepo tena.
Eh, au utaondoka kabisa.
Ya, tuko na Frenki Mdimi ambaye ni afisa mawasiliano pia na mahusiano. Kitaalamu namuita PRO, si ndio?
Mm.
Lakini pia tuko na Michael Kajembe, afisa utetezi wa mlaji. Kwa hiyo sisi hapa mtetezi wetu pia tuko naye hapa.
Tuko naye hapa ndani.
Tutafahamu vitu vingi. Kwa mimi mlaji kweli yani. Hilo alipingiki. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo nataka kuvijua kuhusiana na masuala bandia na halisi lakini hafifu na bora, ipi kati ya hawa wanadili na vitu gani na vitu gani? Maafisa kutoka TBS watatujibu, lakini pia pamoja na tume ya ushindani. Tukianza katika upande wa TBS, mara nyingi sana tumekuwa tukisikia TBS. Kwanza TBS kwa kifupi labda inajishughulisha na nini na hasa nini kilisababisha mpaka kikaitwa TBS?
Labda kabla sijaanza kuelezea TBS ni nini na ilianzishwa vipi, labda niseme ni kwa nini leo tuko pamoja kama taasisi hizi mbili. Hizi taasisi mbili ni taasisi za umma ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Taasisi hizi mbili zimeamua kufanya kazi kwa pamoja kutokana na kwamba tumeona kwamba kuna haja ya wananchi kupata elimu kuhusu hizi taasisi mbili ambazo mojawapo ambayo ni Shirika la Viwango Tanzania au TBS inahusika na udhibiti wa ubora wa bidhaa na wenzetu FCC wanahusika na masuala ya bidhaa bandia. Kwa hiyo tumeona watu wengi wamekuwa wakichanganya kati ya hizi taasisi mbili. Kwa hiyo tumeona leo ni vyema tukawepo, wananchi wakatusikiliza, wakatuelewa majukumu tunayofanya na nini tunatoa huduma kwao, ili wao waweze kujua kwamba la, ninapopata tatizo hili nimuone TBS, ninapopata tatizo hili nimuone TFDA, I mean nimuone FCC au Tume ya Ushindani.
FCC. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tuko hapa ili tuweze kueleza nini tunafanya. Sasa labda nije sasa kwa TBS. TBS ni shirika la umma ambalo lilianzishwa kwa mujibu wa sheria namba 3 ya mwaka 1975. Nadhani nyinyi hapo mlikuwa bado hamjazaliwa kabisa, hata hamtarajii kuzaliwa. Lakini tangu kipindi mwaka 1976 ndo limeanza kufanya kazi rasmi na limekuwa likifanya kazi ya kuandaa viwango vya kitaifa. Limekuwa likifanya kazi pia ya kuthibitisha ubora wa bidhaa zinazozalishwa hapa nchini na zile zinazotoka nje ya nchi. Vile vile linapima ubora wa bidhaa. Tuna maabara za kisasa ambazo zinapima ubora wa bidhaa mbalimbali zinazozalishwa hapa nchini na zile zinazotoka nje ya nchi. Vile vile tunapima, tunahakiki usahihi wa vipimo vinavyotumika kiwandani. Ninaposema usahihi wa vipimo vinavyotumika viwandani ni mathalan unaposema kule kiwandani kwamba umefungasha saruji ya kilo 50. Sasa ule uhakiki, ile mizani inayotumika kupima hilo kilo 50 inapimwa usahihi wake wa vipimo, ili hata mlaji anapokwenda kule sokoni apate bidhaa ambayo na uzito unaostahili. Ndio maana tunapima usahihi wa vipimo vinavyotumika kiwandani. Na vile vile tunatoa vyeti kwa wazalishaji ambao wamekidhi viwango au ambao wanazalisha kwa kuzingatia matakwa ya viwango.
Hizo
Mbali na hiyo pia tunatoa mafunzo kwa wazalishaji juu ya utaratibu ambao wanatakiwa kufuata na kuzalisha kwa kuzingatia viwango. Mbali na kutoa mafunzo pia tunapima ubora wa bidhaa na tunafanya ukaguzi wa viwandani na sokoni. Maana mtu anapothibitisha ubora wa bidhaa huwa tunamkagua mara kwa mara na tunakwenda viwandani kwa kushtukiza. Akishakuwa tayari mdau wetu ambaye tumeshamthibitisha ubora, tunakwenda viwandani kwa kushtukiza. Mbali na kwenda kiwandani pia tunaenda sokoni, tunanunua kama wateja. Kwa hiyo tunaenda katika maabara zetu tunapima hizo bidhaa ili kuhakikisha kama kweli yule mzalishaji anaendelea kuzalisha katika kiwango kinachotakiwa. Kwa kifupi, hayo ndio majukumu ya Shirika la Viwango Tanzania.
Umezungumzia upande wa maabara kwamba mna maabara ambazo zinafanya kupima vyakula au pia bidhaa tofauti tofauti ambazo zinapelekwa sokoni. Hizo maabara labda zipo katika mikoa yote ndani ya Tanzania au kuna maeneo ambayo ni lazima yule mtengenezaji wa bidhaa alete bidhaa yake?
Naomba nimwachie mwenzangu ambaye ndio mtaalamu wa maabara alijibu hilo swali.
Karibu Habakuki.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama alivyokwisha kusema mwenzangu hapa, zipo maabara mbalimbali ambazo tuko nazo, na kwa sasa hivi maabara ambazo zimekamilika kwa kila kitu ziko makao makuu Dar es Salaam, lakini sasa hivi pia kuna ofisi ambazo zimeenda katika kanda mbalimbali ambako tunajielekeza nako pia kuweza kuanzisha maabara hizo.
Mm. Mm.
Lakini zipo maabara ndogo ndogo pia zingine ambazo tumeshazianzisha katika mipaka mbalimbali, nazo zimeanza kufanya kazi. Lakini maabara ambazo zimekamilika kwa kila kitu ziko makao makuu ya TBS ambayo yako Dar es Salaam. Kwa mfano, tunayo maabara ya kemia, tunayo maabara ya chakula, tunayo maabara ya uhandisi mitambo, tunayo maabara ya uhandisi wa umeme, tunayo maabara ya uhandisi wa ujenzi, tunayo maabara ya ngozi, nguo na kondom, lakini pia tunayo maabara ya ugenzi. Kama alivyokwisha kusema, kuna maabara ambayo inahusika na kuangalia usahihi wa vipimo vinavyotumika viwandani kama vinafanya kazi sawasawa na inavyohitajika. Lakini pia tunacho kituo cha ufungashaji, tunakiita packaging center, ambacho hiki kinafanya kazi ya kupima vifungashio, kuangalia kama vinaendana na ubora.
Mm.
Ni vifungashio vya aina zote. Lakini pia tunayo maabara ya pamba inayoangalia ubora wa pamba. Je, pamba inayozalishwa iko na ubora unaostahili ili kwamba tuweze kukuza viwanda zaidi. Asante sana.
Mm.
Lakini sisi kama shirika la viwango tumeendelea kujizatiti, tuna ofisi mpaka mipakani.
Mm.
Tumefungua baadhi ya ofisi katika baadhi ya mipaka. Mathalani Mtukula tuna maafisa pale Namanga, Holili, Horohoro, Rusumo, Tunduma, Kasumuro, Kabanga. Maeneo yote hapo tumeweka maafisa ili kuhakikisha kwamba uwepo wa bidhaa hafifu katika soko la Tanzania unaondoka kabisa au tunapunguza kwa kiasi kikubwa.
Mm.
Mbali na hiyo hatuwezi kuacha tu kusema imeshafika sokoni basi tusiondoe.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana pamoja na kuwa mipakani, tunapobaini sokoni tunaiondoa, na tunaondoa kwa gharama ya huyo ambaye tumemkuta nazo hizo bidhaa.
Mm.
Na kwa kufanya hivyo kwa kweli imesaidia sana kuondoa bidhaa hafifu sokoni.
Mm.
Yeah.
Okay. Tarejea tena kwako Roda Andosumila kutoka TBS pamoja pia na Habakuki Karibu. Lakini pia tuko na mtu kutoka Tume ya Ushindani pamoja pia na ambaye anaitwa Frank Mdimi. Tuko pia na Michael Kajembe. Tukianza na kutoka Tume ya Ushindani inaitwa FCC. Nyie mnafanya kazi gani? Na kutokana na maongezi ambayo wamezungumza watu kutoka TBS, nyie mna play part gani kuhusiana pia na masuala kuzuia madhara ambayo yanaingia mtaani ya bidhaa ambazo zimekuwa sio rafiki kwa binadamu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tume ya Ushindani ni chombo ambacho kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003, na tume hiyo imeanzishwa kwa ajili ya kusimamia misingi ya ushindani katika uchumi wa soko, kwa maana ya kuhakikisha kwamba yale mambo yanayotakiwa katika uchumi wa soko yanafanyika, na yamegawanyika katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni eneo la ushindani wenyewe, ambapo tume kazi yake inasimamia kusiwepo na mikataba inayofifisha ushindani, kusiwepo na matumizi mabaya ya nguvu ya soko, na kusiwepo na kampuni zinazotaka kujiimarisha sokoni kwa njia ya kuwanunua kinyume na utaratibu wale washindani wao katika soko. Hilo ni eneo la kwanza la mambo ya ushindani. Eneo la pili ni utetezi wa mlaji, kwamba mlaji ana haki zake, ana wajibu wake. Kuna taratibu ambazo zikifanyika sokoni zinamkandamiza mlaji au zinamhadaa mlaji, kwa hiyo hizo zisifanyike sokoni. Na eneo la tatu ni udhibiti wa bidhaa bandia. Hili ndilo eneo ambalo tunahusika na bidhaa moja kwa moja. Na katika eneo la udhibiti wa bidhaa bandia ni kwamba sheria ambayo inahusika na bidhaa bandia inaitwa sheria ya alama za bidhaa ya mwaka 63, imerekebishwa mara kadhaa. Ni sheria ambayo inazuia matumizi ya nembo au alama za biashara zinazodanganya, inazuia uzalishaji wa bidhaa ambazo zinalenga kudanganya, bidhaa ambazo si za kwako lakini unajifanya kwamba ni za kwako Au unaiga nembo ya mtu unazalisha kana kwamba hizi bidhaa ni halisi, mtu aendelee kununua tu. Na pia bidhaa ambazo hazina nembo yoyote au alama yoyote wala maelezo yoyote katika nani, kwamba wakati wowote mtu anaweza kaja akaibandika kitu pale ikawa inaonekana kama ni nembo ya kitu fulani au bidhaa ya kitu fulani. Kwa hiyo katika utekelezaji wa sheria ninaweza nikasema kwamba FCC pamoja na TBS na vyombo vingine kwa ujumla wake kitaalamu vinaitwa vyombo vya kusimamia utendaji wa ufanisi wa uchumi wa soko. Kunapokuwa na udanganyifu katika soko, maana yake mteja anauziwa au mlaji anauziwa bidhaa ambayo haikidhi matarajio ya matumizi, na yule muuzaji anapouza kwa udanganyifu anapata faida asiyoistahili, na wakati mwingine anakwepa pia na kodi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaangalia kwamba kuwe na uhalisia pale katika soko, na kuna wajibu wa pande mbili.
Mm.
Kuna wajibu wa upande wa mzalishaji katika kuleta bidhaa ambazo ni sahihi sokoni, na kuna wajibu wa mlaji kuangalia ananunua bidhaa ambazo ni sahihi sokoni.
Na kwa mfano labda mkikamata bidhaa, mkigundua kwamba kuna bidhaa ambazo sio sahihi ipo sokoni, nyie mnamfuata nani? Moja kwa moja kwa yule muuzaji au mnaenda direct kwa TBS?
Mzalishaji, amini yule mtu anayeuza bidhaa wa mwisho ana wajibu wa kuhakikisha analeta bidhaa ambayo si bandia sokoni, na endapo atashindwa kumtaja yule ambaye amenunua kwake au amemzalishia, anabeba jukumu lote la kwamba yeye ni mzalishaji pamoja na adhabu zinazohusika na hilo.
Mm. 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 Nyie mkigundua kwamba mlaji amelalamika, nini ambacho hatua mnachukua?
Asante. Makosa ya kugushi nembo, ndo tunasema kugushi nembo ndio kunaleta bidhaa bandia. Mtu anadanganya kwamba hii nembo ni yake, lakini si yake.
Mm.
Mathalan, mtu anaweza akatengeneza peni akaita jina fulani, lakini sio mmiliki wa ile nembo. Katika Tume ya Ushindani, kila taarifa kwetu sisi ni muhimu kwa sababu ndiyo tunayoitumia katika kufanya uchunguzi na kubaini chanzo cha kusambaa kwa bidhaa husika.
Mm.
Kuna namna mbili. Kwa sababu kifungu cha sheria, kifungu cha 6 cha sheria ya alama za bidhaa ambayo ndio imeleta haya makosa ya bidhaa bandia, kinakataza kuuza. Tunapomkuta mtu anauza, kama ni kwa sababu ni kosa la jinai, hatua za kawaida kabisa za kisheria zinachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuzikamata bidhaa zenyewe na kumfanyia mahojiano yule mtu ambaye tumemkuta nazo amezipata.
Kwamba amezipata wapi?
Kwa sababu tazama, mipaka yetu hii ni mikubwa sana. Hata vyombo vingine vya ulinzi haviwezi kumonita kwa usahihi, kusema kwamba 100% una monitor. Zipo njia nyingi ambazo si rasmi zinazoingiza bidhaa. Kwa hivyo unapotaka kufanya uchunguzi vizuri na kukata ule mzizi, ni lazima ujue chanzo cha kusambaa kwa bidhaa ile ni kipi. Chanzo ni lazima moja, yule uliyemkuta nazo, ama yeye mwenyewe ni msambazaji ama anamfahamu aliyemsambazia.
Ndio.
Unanielewa? Kuna hizo concept mbili. Tunapokwenda katika masoko, hatuishii tu kuchukua zile bidhaa. Anaujiwa huyu mtu, anatueleza bwana, mimi nimeuziwa na fulani fulani fulani, na hatuishii kwa huyu, tunakwenda mpaka kwa yule aliyemuuzia. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kama kuna sehemu imehifadhiwa za siri, zile bidhaa bandia zitolewe ili zisije zikamfikia mlaji na pengine zikamletea madhara.
Mm. Hapo tutakuwa tumeenda sawa kwa upande wa FCC pamoja pia na TBS. Nataka
Kuna kitu nilitaka kumuuliza kidogo hapo kabla labda hatujaenda mbele kuhusu swala la huyu mlaji. Yeye anatambuaje kwamba pengine hii nembo ambayo kuna nembo fulani ambayo huwa anaiona inawekwa kwenye bidhaa ya TBS, anaitambuaje kwamba hii ni halali ama si halali? Kwa sababu kuna watu wanagushi pia. Kwenye hilo mnafanyaje yaani ili mlaji atambue kwamba hii ni halisi?
Vipo viashiria ambavyo vina kwa kutokana na tasnia hii ya uchunguzi wa masuala ya bidhaa ambazo ni bandia ime evolve, yani imejijenga kwamba kuna vitu ambavyo ukiviangalia vinatakiwa Vikutie mashaka. Mlaji unapokwenda kununua vitu sokoni, kawaida yetu tunasema hiki kitu nimekimisi, sijakiona siku nyingi, hebu lete lete lete.
Mm.
Unanunua vingi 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 vingi, unaweka tu, hujakagua wala hujakiangalia ile bidhaa pale ilipo.
Mhm.
Ukifika nyumbani ukianza kuangalia, mbona kwanza boksi lake limeanza kuharibika haribika, bidhaa yenyewe hii kwa kweli si wenyewe hii.
Inapoteza mvuto.
Ndio kesho yake unarudi wapi? Sokoni. Kuna vitu vingine watu wananunua kwa sababu ya fashion, kwa sababu ya fashion.
Mm.
Kwa mfano, unajua kuna simu ya aina fulani kawaida inauzwa kuanzia kiasi fulani mpaka kiasi fulani, lakini kwa sababu mimi nataka nionekane nina simu ya aina hiyo, hata nikiuziwa 100,000 nakubali, nanunua. Baada ya siku mbili imekufa, unalalamika. Lakini kuna vitu vingine vya dhahiri ambavyo unavifahamu. Kwa mfano, unanunua bidhaa haijaandikwa imetengenezwa nchi gani, imezalishwa na nani, na kampuni gani. Kama ni bidhaa ambayo inatakiwa kuwa na mwisho wa matumizi, haijaandikwa sawasawa mwisho wake wa matumizi ni lini. Ukiona viashiria kama hivyo, yani vitu kama hivyo unatakiwa unaviangalia katika bidhaa, na pindi ukivibaini kwamba havijakaa sawasawa, unaweka alama ya kuuliza na usinunue pale. Unayo fursa ya uchaguzi au fursa ya kuchagua. Chagua kwenda kununua mahala ambapo pana bidhaa inayoeleweka.
Mm.
Kwa hiyo vile viashiria ukianza kuviona, kasha lile linaanza kuharibika ama rangi zake hazijakaa sawasawa, ukiangalia ile bidhaa yenyewe unaona kama majina yamekosewa
Majina yamekosewa.
Inafifia.
kosewa, uwe na uhakika hapo unaponunua, maanake unakwenda kuitupa ile pesa na unakwenda kumtajirisha muuzaji wa bidhaa bandia.
Bidhaa ambazo zinatoka nje ya Tanzania mmekuwa mkidhibiti vipi? Kwa sababu zile ni bidhaa ambazo tayari viwanda vyake vinafahamika viko nje ya Tanzania. Endapo vikawa vimeshaingia Tanzania, vimeshaonesha madhara, labda nyie labda mnamfesi nani kusema kwamba kweli hapa hizi bidhaa zenu zilikuwa zina shida?
Utaratibu ni kwamba kabla ya kuanzisha kwa utaratibu wa kukagua bidhaa nje ya nchi au huko zinakotoka ambao tulianza huu mwaka 2012, mwanzoni bidhaa zote zilikuwa zinapimwa zikifika hapa nchini.
Mm.
Sasa tukaona kwamba kuna usumbufu katika hilo na pia kunawezekana kukawa na uharibifu wa mazingira baada ya kuonekana labda bidhaa fulani imeletwa haifai. Sasa utaharibu katika mazingira hapa nchini labda inaweza kuleta madhara katika nchi yetu. Hivyo tukaanzisha utaratibu wa kukagua bidhaa huko zinakotoka.
Mm.
Na utaratibu huu umetuwezesha kuwa na mawakala wa ukaguzi wa bidhaa huko zinakotoka. Mawakala hawa hukagua hizo bidhaa. Mwagizaji wa bidhaa au mtu anaenda kununua bidhaa huko nje ya nchi anatakiwa kukagua hizo bidhaa kabla hazija kuzipima huko. Kwa kuna maabara za kisasa kwa hao mawakala wetu ambao wanapima hizo bidhaa. Kwa hiyo zinapimwa na kuhakikiwa kama zina ubora unaotakiwa. Zikishapimwa, yule mwagizaji wa bidhaa anapewa cheti kuonyesha kwamba hiyo bidhaa imepimwa, na itakapofika hapa itakaguliwa na kujiridhisha. Pia mkaguzi anaweza akachukua sample akapima ili kuona kwamba kweli matokeo yaliyotoka katika maabara iliyopimwa huko nje ya nchi ni sahihi na yale ambayo yatatoka katika hapa maabara zetu za Tanzania.
Mm.
Kwa tumekuwa tukitumia utaratibu huo, na mawakala hawa kwa sasa hivi ni SGS na Bureau Veritas ambao wanafanya kazi ya kukagua kwa niaba na wanapatikana katika nchi zote duniani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe unapoagiza bidhaa, iwe ni Marekani, iwe ni Uingereza, iwe ni nchi nyingine yoyote ile, hao mawakala wanapatikana. Kwa hiyo ni wewe kiasi cha kwenda kwa hao mawakala wanakukagulia kabla ya kujaleta hapa nchini ili kuondoa usumbufu ambao unaweza kupata kwa kuingiza nchini bidhaa ambayo haijakaguliwa.
Mm. Yeah. Kuna idadi kubwa sana ya uingiaji wa nguo za mitumba kutoka nchi za nje, na moja kati ya maabara ambazo Mheshimiwa Habakuki umetajia ni kwamba kuna maabara ambazo zinajishughulisha na masuala mazima ya mavazi na katika upande wa pamba huko na vitu vinavyotengenezwa huko. Nataka kufahamu nguo za mitumba na zenyewe huwa mnazifanyia ukaguzi, kwa sababu ndizo ambazo zimeonekana zikiwa na madhara makubwa sana.
Sio nguo za mitumba zote ambazo haziruhusiwi.
Mm.
Nguo za ndani za mitumba ndio ambazo haziruhusiwi.
Mm.
Nguo kama shati, kama gauni, kama sketi zinaruhusiwa. Na hii iliruhusiwa tangu miaka ya 80 baada ya kuona kwamba hali ya uchumi wa nchi ilikuwa ni ngumu, wananchi walikuwa wanatembea na nguo ambazo hazifai. Kwa hiyo uongozi uliokuwepo kipindi hicho ukaamua kuruhusu kwamba uingizwaji wa nguo za mitumba ili kuwahifadhi wananchi ambao walikuwa wanatembea na nguo ambazo hazifai. Sasa ambacho hakiruhusiwi na kiwango ambacho kinaelezea kwa ufasaha kuhusu nguo gani ambazo haziruhusiwi, Ni kiwango cha Kitanzania cha mwaka 2003 ambacho kinaelezea ni nguo zipi, ni nguo za ndani kama hizi brazia, kama chupi, samahani nasema maana sina neno sahihi la kusema, socks hizi haziruhusiwi.
Nguo za ndani.
Kwa nini haziruhusiwi? Ni kwamba matumizi ya hizo nguo kwa kweli, kama mtu aliyekuwa anavaa na alikuwa na magonjwa, ni rahisi wewe mtumiaji wa pili kupata magonjwa ya ngozi na magonjwa mengine ambayo yanahusiana na masuala ya ngozi. Kwa ndo maana ikakatazwa na walipokuwa wataalamu walipokuwa wanaandaa kiwango hiki, ilihusisha pia watu wa afya, wakaona kwamba jamani, hizi nguo za ndani hata kama tuna umaskini wa kupitiliza, lakini nguo za ndani zisiruhusiwe. Kwa hiyo kiwango hakiruhusu matumizi ya nguo za ndani za mitumba. Na kama mmekuwa mkifuatilia, tumekuwa tukipiga vita sana matumizi ya nguo za ndani za mitumba, tumekuwa tukienda masokoni tunaziondoa, lakini bado kuna wafanyabiashara ambao sio waaminifu, wamekuwa zikipitisha katika njia zisizo halali.
Kweli.
Lakini tunapobaini tunakuwa tunaziondoa na kuziharibu.
Labda hatua gani wanachukuliwa hawa watu ambao wanaendelea kuziuza nguo za ndani ambazo mmezipiga marufuku na tunaendelea kuziona mtaani?
Mbali ya kuziteketeza, pia kuna kwenye sheria kifungu cha 27 cha sheria ya viwango namba 2 ambayo inatumika kwa sasa cha mwaka 2000, sheria ya viwango ya mwaka 2009 inaeleza bayana kwamba mtu anapokiuka taratibu kuna kwanza kuna faini ambayo inaanzia milioni 50 mpaka 100 mtu anatoa, au kifungo kisichopungua miaka 2. Kwa hiyo ndo adhabu ambayo imeainishwa katika sheria ya viwango namba 2 ya mwaka 2009 ambayo inatumika kwa sasa.
Ukiacha tu njia hii ambayo mnaitumia kama kutumia media kama hivi kuwafahamisha watu na kuwaelimisha namna ambavyo wanaweza katambua pia, nini kingine ambacho mnakifanya? Kwa sababu unajua sisi kama wananchi ama walaji pia hatuna desturi ya kukagua mara kwa mara kwamba mtu anaenda kununua kitu anachukua anaondoka zake, lakini hatuna desturi ya kukagua kuangalia kwamba hiki kweli kimethibitishwa, kina hii nembo na kiko halali kweli. Mnafanyaje ukiacha media?
Afisa huyu hapa ni Frank Mdimi. Frank, karibu. Huwa mnatumia mbinu gani nyingine nje ya kutumia vyombo vya habari?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mbali ya vyombo vya habari, pia tume imekuwa ikifanya mafunzo mahususi kwa wadau mahususi wanaohusiana na masuala haya yanayowahusu wananchi na bidhaa hizi ambazo zinakwenda sokoni. Mathalan, katika mwaka huu tumeshafanya mikutano, tumeshafanya kama semina kama tatu. Tumeshafanya semina na waandishi wa habari za biashara, tumefanya semina na chama kinachohusiana na wafanyabiashara wa spare na pikipiki, na hivi karibuni tu hii tarehe 13 Aprili tulikuwa na semina ya vyama vyote vya wafanyabiashara vilivyopo hapa nchini, kwa maana ya vile vikubwa, na tulifanya pale Dar es Salaam, na tulikuwa tunachopeleka ujumbe ni kwamba hawa wafanyabiashara wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanazingatia matakwa ya sheria zinazomlinda mlaji na sheria zinazoongoza masuala ya biashara katika soko, kwamba anafanya biashara si kwa kuwa tu apate faida, lakini pia anafanya biashara kama kitu ambacho kinaweza kikamtoa zaidi, kikamfanya aende mbali zaidi, kama atazingatia yale masuala ambayo yanatakiwa katika sheria zinazomlinda mlaji. Kwa mfano, azingatie haki za mlaji, azingatie masuala ambayo yanahusiana na uletaji wa ile bidhaa sokoni kama sheria zinavyotaka, ziwe zina vifungashio vilivyoandikwa sawasawa na kadhalika na kadhalika, na pia ahakikishe ananunua kutoka vyanzo ambavyo ni sahihi vya zile bidhaa ili zisije zikamletea madhara mlaji. Pindi zitakapomletea madhara mlaji, atakapolalamika atatumia muda mwingi zaidi kusafisha jina lake, wakati ambapo kimsingi atatoka soko, anaweza akatoka sokoni na akapata hasara.
Yeah. Na akapata hasara kubwa. Yeah.
Kwa upande wa walaji pia tunakuwa tunaangalia, tunawaelimisha. Kwa walaji hasa tunatumia vyombo kama hivi vya redio, pia tunatumia kwenye tovuti yetu tuna section tunaweka hizi elimu. Pia tuna blog ambayo ni fcctanzania.blogspot.com, na pia tuna page ukurasa wa Facebook ambao ni Fair Competition Commission, na kule tunaweka haya hizi semina zote, maeneo haya yote ya elimu tunayaweka. Tunatoa elimu pia katika vyuo vikuu. Tumeshakwenda katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agostino.
Tumekuwa na sisi tuna mafunzo na wadau wetu ambao ni waagizaji wa bidhaa mbalimbali, wauzaji na wasambazaji, ambao tumekuwa tukiwakutanisha kwa pamoja ili waweze kuelewa utaratibu wa nini cha kufanya wanapoagiza bidhaa kutoka nje na utaratibu wa kupima bidhaa kabla hazijaja hapa nchini. Hii imesaidia sana kupunguza kasi ya uingizaji wa bidhaa hafifu katika soko la Tanzania. Mathalan, kwa mwaka uliopita tumeweza kuwa na wadau hao wanaoingiza nondo kutoka nje na wanaozalisha hapa hapa nchini, pia waagizaji wa hivi vilainishi vya mitambo na magari, pia mambo ya solar panel pia tumewakutanisha ili wajue viwango vinasemaje kuhusu hizi solar panel au umeme nuru.
Mm.
Na ukizingatia sasa hivi watu wengi sana, Watanzania wengi wanatumia hizi umeme wa jua. Kwa hiyo pia kuna changamoto huko. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri wakapata elimu kujua kwamba ni bidhaa gani ambazo zina ubora ambazo wanatakiwa waziingize nchini na kuzikagua kabla hazijaja nchini. Pia tumekuwa tukitoa elimu katika shule za sekondari, katika vyuo vikuu na tumekuwa tukiendesha mashindano ya insha kwa wanafunzi wa sekondari. Na kila mwaka huwa tunawapatia zawadi au washindi wa insha. Na mara nyingi tunafanya tunapokuwa tunaadhimisha siku ya viwango duniani, ndipo kunakuwa na mashindano ya insha kwa wanafunzi wa sekondari ambao pia wamekuwa wakifanya vizuri katika kuelezea shughuli za shirika la viwango Tanzania. Na vile vile tunashiriki katika maonyesho mbalimbali ambayo yanakuwa akiandalia na taasisi mbalimbali, na hiyo tunaona ni njia mojawapo ya kuwafikia wananchi na kuwapatia elimu kuhusu masuala ya viwango.
Okay.
Na vile vile tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja pia na FCC.
Mm.
Mathalan tunapokuwa na masuala ya ukaguzi, sisi FCC na TBS, wakaguzi wa TBS na FCC wanakwenda pamoja kukagua bidhaa.
Mm.
Na mara nyingi hilo bidhaa inapo hofiwa kwamba ni bandia, huwa zinaletwa katika shirika la viwango TBS kupimwa ili kuangalia, je, pamoja kwamba ni bandia, je, ina ubora? Maana si wakati wote bidhaa bandia ikawa na ni hafifu pia. Wakati mwingine inaweza ikawa na ubora.
Mm.
Kwa hiyo wanapogundua kwamba pamoja kwamba ni bandia lakini na ubora, wanajua utaratibu gani wanaufanya ili kuweza kuishughulikia hiyo bidhaa. Kwa hiyo tuna mashirikiano ambayo tunafanya sisi kama taasisi mbili, na pia hata mafunzo yanafanyika kwa pamoja kwa wakaguzi wa FCC na TBS ili kwenda sambamba katika harakati hizi za kuhakikisha kwamba soko la Tanzania linakuwa na bidhaa bora pekee.
Mm. Mm. TBS na FCC wamekuwa wakishirikiana kwa ukaribu sana kuhakikisha kwamba ni kwamba wanatatua na kupoteza kabisa ile hali ya bidhaa feki, bandia, lakini pia zisizo hafifu, zisizokuwa na ubora pia katika mazingira ya soko. Na nataka kujua Tanzania sisi tunahamasisha katika serikali ya viwanda. Hivi kwa upande wenu ufanyaji wenu wa kazi imekuwa ni moja kati ya changamoto kwa sababu kila siku vinalipuka viwanda vipya. Mmekuwa mkimudu vipi hali ya kuongezeka viwanda vidogo vidogo hususan mitaani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kuhusiana na swala la kuongezeka viwanda, hili ni jambo jema, lakini tunachojaribu kukisimamia kwa pamoja ni kuhakikisha kwamba viwanda vyetu hatimaye visiwe katika kule kuanzishwa kwake vinakuja kuwa kero kwa mlaji kwa kumletea bidhaa ambazo ziko ama chini ya kiwango ama ni bandia.
Mm.
Kwa mfano, hivi karibuni tumekuwa na operation kubwa tu ya pamoja kati ya Tume ya Ushindani FCC pamoja na TBS ya kukagua viwanda vya mabati. Tulibaini kwamba kuna udanganyifu mkubwa sokoni kwamba vile viwango vinavyoainishwa kwamba ndivyo vya ile bidhaa au ule ubora unaoainishwa kwamba ndio wa ile bidhaa sokoni unakuwa sio. Kwa hiyo tukakubaliana namna gani bora ya kufanya tukawashauri na kuwawezesha wale wazalishaji wa mabati wahakikishe kwamba bati zitatakiwa kuwa kama ni geji 30 basi iwe geji 30. Kama ni geji 32 basi iwe 32.
Kwa wote.
Kama ni 28 iwe 28. Na iandikwe anayezalisha pale. Kuna vitu ambavyo lazima vizingatiwe pale. Sasa huko kabla ya hilo kufanyika kulikuwa na udanganyifu kidogo, unakuta pengine bati ambayo itakiwa ionekane ni ambayo kiuhalisia ni geji 30 inaandikwa geji 28.
Mm.
Kwa hiyo mteja ananunua kitu ambacho sio sahihi. Na kuna wengine walikuwa wanakuja wanazipaka rangi tu, hasa zile zinazoagizwa kutoka nje. Kwa hiyo hilo likaja likabainika kwamba lina tatizo kwamba kwa kuwa haziwekwi nembo, baadaye anaweza kaiba nembo ya mzalishaji halisi wa hapa ikawekwa pale.
Ndio.
Baada ya siku chache au baada ya miaka michache inapata kutu, haina ule ubora au ile hali ambayo ilitarajiwa kuwa nayo. Kwa hiyo anayeumia ni ule mzalishaji wa kiwanda cha ndani.
Mm.
Kwa hiyo katika kulinda viwanda vya ndani tunahakikisha kwamba mtu anapozalisha hapa, anapoleta kutoka nje, kile anachosema kwamba ndicho kinachowakilisha hali halisi ya uthamani na ubora wa ile bidhaa, basi kweli kiwe vile.
Mm.
Kwanza nianze kwa kusema kwamba Shirika la Viwango Tanzania liko kwa ajili ya kuwezesha biashara au kufacilitate trade.
Mm.
Kwa maana kwamba sisi lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba yule mzalishaji au mwagizaji wa bidhaa anafuata taratibu zinazotakiwa. Kwa hiyo tunakuwa tunakazania zaidi katika kumwelimisha yule mzalishaji au mwagizaji wa bidhaa kwamba afuate taratibu ili aepukane na usumbufu ambao unaweza kujitokeza.
Mm.
Pamoja na kwamba sheria namba 2 ya mwaka 2009 inaeleza bayana adhabu ambayo anaweza kupata mtu ambaye anakiuka taratibu, ambayo ikiwa ni pamoja na kifungo cha kisichozidi miaka 2 jela au faini ambayo inaanzia milioni 50 mpaka milioni 100.
Mm.
Lakini sisi hilo tunasema kwamba TBS sio polisi. Hatutaki kufanya kazi kama polisi. Tunataka kufanya kazi ili kuwezesha kwamba viwanda viweze kukua.
Mm.
Na ndio maana katika hilo pia hata hao wajasiriamali tumekuwa tukiwapa support sana kwamba wazalishe kwa kuzingatia viwango, na tunatenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali kuhakikisha kwamba tunawapimia bidhaa zao na tunazikagua na tunampatia cheti. Kwa miaka 3 ya kwanza hatakiwi kulipa kitu chochote.
Mm.
TBS inagharamia. Lengo ni kuhakikisha kwamba viwanda vinakuwa na viwanda vinaongezeka na biashara inaongezeka, na kwamba huyo mzalishaji asiishie kuuza hapa hapa Tanzania, aweze kuuza hata nje ya mipaka yetu. Na mzalishaji anapothibitisha ubora wa bidhaa haishii kuuza Tanzania, ana uwezo wa kuuza mahali popote pale.
Mm.
Make bidhaa ikishathibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania, majibu yanayotoka katika maabara zetu ina maana yanakubalika mahali popote. Maabara zetu zina umahiri au kwa kitaalamu wanasema ziko accredited. Kwa hiyo majibu yanayotoka yanatambulika mahali popote. Kwa hiyo bidhaa inaweza kwenda kuuzwa Marekani, inaweza kuuzwa mahali popote. Na cha zaidi pia tunatoa msaada pia kwa mtu anayetaka kuuza bidhaa nje ya nchi, kwamba wewe unapozalisha bidhaa yako unataka kwenda kupeleka soko la Marekani, tuambie TBS, jamani, mimi nimepata soko Marekani, nataka kwenda kuuza kule, labda specification zao ni hizi.
Mm.
Sisi tunapima kulingana na matakwa ya nchi husika. Kwa hiyo pia tunapenda kutumia fursa hii kuwaelimisha wazalishaji au wauzaji wa bidhaa mbalimbali kwamba wasilenge katika kuuza katika soko la Tanzania, wauze pia katika masoko ya nje, na sisi tuko tayari kuwasupport.
Mm.
Kwa hiyo kama nilivyosema, sheria zipo, lakini hatutarajii watu wakiuke taratibu, na ndio maana tunasisitiza kwenye swala la elimu ili tuweze kwenda sambamba na viwanda viweze kuongezeka na vikue zaidi na masoko yazidi kupanuka, tusiishie kuuza Tanzania tu.
Mm. Hilo ni ombi kwa wafanyabiashara, lakini ombi lako labda kwa serikali, inawezekana kuna changamoto ambazo mmekuwa mkikutana nazo katika ufanyaji wenu wa kazi. Tukimalizia malizia, kipi unaweza ukasema labda hiki ni changamoto kwenu na mngeomba labda kitatuliwe kwa haraka?
Na kingine kabla hajajibu hilo basi atamalizia yote. Mnaendana vipi na kasi ya ongezeko la watu sasa kwa hapa Dodoma? Kwa sababu sasa hivi watu wanaoingia Dodoma ni wengi kutokana na kwamba wizara na nini zinahamia hapa.
Na leo tuko nao watu top leo kutoka makao makuu, unajua eh? Kwa leo
Habari njema ni kwamba na TBS tumefungua ofisi baada ya kuona mambo yote yamehamia
Oho.
mm.
Dodoma, na sisi tuna ofisi hapa kwa sasa hivi ziko hapo maeneo ya chuo cha biashara CBE.
Mm. SB.
Ndo hapo kuna maafisa wetu. Pia wananchi waelewe hilo wanapopata tatizo lolote, na mara nyingi labda nizungumzie katika hili pia. Mtu anapokwenda dukani labda akakuta bidhaa imethibitishwa ubora wake, ina alama ya ubora ya TBS, akatumia akapata madhara, wengi hawajui waende wapi, atabaki tu analalamika.
Mm.
Lakini TBS tuko kwa ajili yenu. Kama ile bidhaa ina alama ubora ya TBS, una haki ya kuja kutuona sisi TBS. Jamani TBS, nimenunua bidhaa fulani, receipt yangu ni hii, nimetumia baada ya siku 2 haifai. Sasa sisi tutahakikisha kwamba wewe mtumiaji wa hiyo bidhaa ambayo umeathirika kwa namna moja au nyingine unafidiwa. Kwa hiyo tutakusimamia kidete kuhakikisha kwamba unarudishiwa bidhaa nyingine au unarudishiwa pesa zako.
Mm.
Na tuna namba ya hotline ambayo unaweza kutupata masaa 24 ambao ni 0800 110 227 827. Naomba nirudie, ni 800 110 827. Namba hii unatupata masaa 24 na ni bure, unatumia mtandao wote unatupata. Kwa hiyo unapopata tatizo lolote usisite kuwasiliana nasi, na unapotaka msaada juu ya uzalishaji unaozingatia bidhaa pia tumia uzalishaji unaozingatia viwango, tumia namba hii kututafuta sisi, tutakupa maelekezo yanayostahili. Na pia kwa wakazi wa Dodoma msisite kufika CBE pale ili muweze kupata huduma ya viwango.